Marriage haitusaidii kushinda uzinzi. Ndoa inatusaidia kufocus. Uzinzi kushinda ni maamuzi. Unaweza ukaushinda hata kabla hujaoa wala kuolewa. In the matter of fact, wengine mmeanza kuchiti na kuwa na wahuni baada ya kuolewa na baada ya kuoa. Pona uzinzi kwanza ndo uoa, ndo olewa. Na juzi niliwapa tiba hapa. Njia mojawapo ya kushinda tamaa za maisha yako, forgive. We cheat our wives and our husbands sometimes because of the bitterness. Sio lazima awe amekukosea spouse wako. Forgive hata issues of sin. Forgive. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa maana yake kuna mahali tu hasira yako itakupeleka ambako hakufai. Itakupeleka kwenye pombe, itakupeleka kwenye sigara. Mwingine hasira ikiwaka namna hii, siwezi kutulia mpaka avute kitu fulani ndo anatulia. Mwingine mpaka apige glasi mbili tatu ndo anatulia. Learn to forgive easily. It will cure the lust in your life. Kusamehe kuna tibu tamaa. Biblia inasema hivi, msipowasamehe waliowakosea ninyi, Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Mtu asiye na msamaha moyoni mwake hawezi kupata urahisi wa kusaidiwa na Mungu. Kwa unaukosa msaada wa Mungu sio kwa sababu hauombi. Ndio maana unasema hivi, yani mtumishi, mimi nimeomba, nimefunga. Na ukifunga ndio kama kitu kinawaka namna hii. Muulize Yesu atakwambia. Shetani alimjaribu siku gani? Shetani alimjaribu baada ya siku 40 za kufunga. Kwa hiyo sio hivi nafunga siku 40, hii niondokane na uzinzi. The more you fast, the more moto unawaka. Ukimaliza tu mfungo, kitu kinapita mbele yako. Uamini macho yako kwamba nimefunga. Yesu, unasikia kawimbo kanaimba Yesu nipendaye. Hapo umetoka kwenye mfungo jamani. Wewe unajua, wenzangu na mimi mnaelewa hizi swaga, hebu niambie. Umemaliza tu mfungo namna hii. Devi uliyesema hutawasiliana naye ndio huyu anapiga. Una kazi ya kujiuliza mara mbili, nipokee, nisipokee. Hata hivyo nimefunga na fire, napokea. Halo, Devi anauliza uko wapi? Kwani unataka nini? Uko wapi mama? Mbona una hasira? Devi anaanza kukupanga. Mdogo mdogo. Mdogo, niko nyumbani. Una issue gani? Ghafla. Afu Devi ujue mimi sitaki. Umeloa mwanangu. Wamekudaka. Ukimaliza sasa kupiga show, unatoka unaanza kusema hivi, Mungu mimi nilifunga lakini kinacholeta balaa kwenye maisha yetu kiko mbali kabisa. Forgiveness, ma bitterness. Bitterness nyingine za zamani hamjaziachilia zinafungua mlango wa pepo kuingia. Kwa hiyo kuliko kukimbizana kushinda uzinzi, deal with the heart first. Shughulikia moyo kwanza, pona bitterness. Biblia inasema tuweke kando kila mzigo na kila dhambi ituzingayo kwa upesi. Vitu viwili, mzigo na dhambi ituzingayo kwa upesi. Mzigo wa lawama, mzigo wa hasira. Vile vingine sio dhambi, ni hasira, bitterness, anxiety, desperation of life, mapapara ya maisha, ni mizigo hiyo. Vile ndio vinapelekea kitu kinaitwa dhambi inayotuzinga kwa upesi. Trace your fallings. Trace your fallings. Ya trace maanguko yako, you will notice every moment you fall, nyuma yake kuna kitu kilisukuma. Forgiveness, juzi nilisema samehe. Kingine nilichosema ni nini? Give. Learn to give. Kwa nini nimesema giving? Hii story ya Zakayo hii, ukiisoma historia ya Zakayo, anasema hivi, Yesu alipoingia nyumbani kwake, the next thing, bila mahubiri, Zakayo anasema hivi, mimi nitatoa nusu ya mali yangu nitawapa maskini, alafu yoyote niliyemnyang'anya chochote nitamrudishia mara nne. Msikilize hicho alichokisema. Zakayo akiwa hajakiri sala ya toba, Yesu anamwambia hivi, leo hii wokovu umeingia nyumbani kwako. So giving is the sign of accepting salvation. So wokovu unaingia kwenye nyumba ya Zakayo sio baada ya Yesu kuingia. Wokovu unaingia kwenye nyumba ya Zakayo baada ya Zakayo kugive. Narudia tena, kutoa sio msaada kwa kanisa. Whenever you give, unasikia moyoni mwako, nasikia nitoe kitu fulani, nasikia nitoe sadaka. Whatever that God will put in your heart, don't hesitate. Give. Abraham aliambiwaje na Mungu baada ya kuonyesha yuko tayari kumtoa Isaka? Mungu anamwambia hivi, sasa nimejua unanipenda. So giving shows the sign how much you love God. Ni watu tu wenye akili za kimaskini ndio wanawaza kwamba giving ni kuibiwa. Anaamini, yani hapo amekaa baa, anatoa hela, amehonga mwanamke, amemnunulia bia. Lakini anakuona wewe unayetoa sadaka kanisani, lofa. Wakati lofa ni